Nikukaribishe kwenye Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitakusaidia na kutengeneza hali mpya kwenye maisha yako ya ndoto, kwenye maisha yako ya kumkaribia Mungu, lakini pia kwenye maisha yako ya kutembea katika ushindi kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Binadamu wengi duniani wanaishi maisha ambayo hawajui future ya maisha yao, hawajui ndoto zao, na muda mwingine hata kuzitafsiri hawajui. Lakini leo nataka nikufundishe ndoto zako zote unazoota, jua ni matokeo ya haya mambo manne kutoka kwa Mungu. Wengi hatujui, lakini Mungu anapotuotesha ndoto anakuwa na maana hizi nne. Kumbuka, zipo ndoto za aina mbili. Zipo ndoto kutoka kwa Mungu, lakini pia zipo ndoto kutoka kwenye nafsi yako. Hakuna ndoto kutoka kwa shetani. Hata kila ambacho unakiona ni kama kina kushambulia au kama adui anataka kukuua, ina maana ni Mungu anayekuletea ndoto kwa kukuonesha ajenda ya shetani. Wengi wanahisi kuna ndoto za shetani. Hakuna shetani wa kuweza kukuletea ndoto. Hakuna mtu anaweza kutaka kukuua alafu akuoneshe kwa nini anataka kuua. Ina maana utaweza kumpinga, utaweza kumharibu. Sasa shetani yeye ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Mwizi hawezi akaja waziwazi, atafanya kwa uficho. Kwa hiyo hakuna shetani atake kukuangamiza alafu akuletee ndoto ya kile anachotaka kufanya. Ila Mungu ndo anaweka wazi ajenda ya shetani anayotaka kufanya kwenye maisha yako. Sasa nataka nikufundishe haya mambo manne ndo ajenda ya ndoto. Kwa nini Mungu anakuonesha ndoto? Cha kwanza, ili akubariki. Ukiona ndoto unakula matunda, ukiona ndoto unapata fedha, ukiona ndoto unakula mchicha, ukiona ndoto unaona mashamba yamestawi na nyingine nyingi, hizo zote ni ishara Mungu ameonesha baraka juu yako. Lakini ndoto ya pili ni ile inayoonyesha hatima au makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna ndoto ukiziona Mungu anakuonesha amekuumba na kukuweka duniani ili ufanye nini. Labda unaota unaombea watu, unakemea mapepo, unahubiri injili, au wewe ni mwanasiasa, au wewe ni rais, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, wewe ni daktari. Kwa hiyo ndoto zinazoonesha kazi au biashara au huduma, ina maana ni Mungu anakuonesha amekuita kufanya nini. Lakini kitu cha tatu ni Mungu anaweza kuonesha ndoto ili akuoneshe vita ya shetani juu ya maisha yako, kwamba shetani kuna kitu anataka kukufanyia, labda anataka kukuharibu, anataka kukuletea ajali, anataka kuua watoto wako, anataka kuvunja na kuvuruga mipango na hatima yako. Kwa hiyo Mungu anakuonesha ile ajenda ya shetani ili akuokoe, ili akunusuru. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 30 utagundua kwamba muda mwingine vita inatokea kwenye ulimwengu wa roho, mambo yanabana, unakabwa, unaumizwa, lakini Mungu baadaye anakuonesha ili aje kukuokoa. Sasa wengi tunapooneshwa tusichukue hatua, tusiombee zile ndoto na kukanseli na kuharibu mipango ya adui. Na mwingine ile ndoto inakuja kutimia. Hebu angalia Nebukadreza alipooneshwa ndoto juu ya kwamba kisiki kimebaki na kipo porini kinapigwa umande. Sasa Daniel akamwambia atubu, akakataa. Ina maana hayo yakamtokea. Lakini pia ukifuatilia vizuri Farao, ina maana asingetokea Yusufu kumtafsiria ile miaka 7 ya njaa na ya shibe, ina maana moja kwa moja ambacho kingetokea, hiyo njaa ingekuja kutimia. Kwa hiyo Mungu anatuonesha giza ambalo lingeweza kutokea ili atuokoe, ili tujue, tufahamu yale ya sirini. Kwa hiyo tunapoota ndoto hata kama ni mbaya, ina maana kubwa ya kutuongoza ili tusije tukaangamia. Tujue kwenye maisha yetu tunaelekea wapi, tujue tuna uhusiano gani upi na Mungu wetu, lakini tujue kwenye ulimwengu wa roho tumesimamaje. Watu wengi lazima tujue kulingana na yale unayoyaota ndiyo inaonesha hali yako ya ulimwengu wa roho. Ukiona ni mshindi unaangamiza maadui, basi jua kwenye ulimwengu wa roho una nguvu. Lakini ukiona maadui wanakushinda, unaharibiwa, labda unapachikwa magonjwa, unakulakula ovyo, unafanya zinaa, unafanya vitu vya ovyo, jua adui Ana nguvu juu yako. Unachotakiwa ni kuzidisha kasi ya kumpenda Mungu, kuzidisha kasi ya kusamehe, kuzidisha kasi ya kuishi maisha masafi, kuzidisha kasi ya kumtukuza Yesu na kumwamini. Kwa hiyo kuna vitu ukifanya vitabadilisha hali yako ya ulimwengu wa roho. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ni maono yako au mawazo yako. Watu wengi tunapokuwa na mawazo, watu wengi tunapoomba. Kwa hiyo ndoto inaweza ije kama majibu ya mawazo yetu au majibu ya maombi yetu. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia. Nebukadreza alikuwa yupo ndani amejifungia akiwaza juu ya mambo yajayo. Alikuwa akiwaza. Mara ghafla alipolala, Mungu akamletea ndoto ya sanamu kubwa. Kwa hiyo ile sanamu ikaonyesha ufalme wake mwishoni utakavyoweza kuvunjika na kuharibika, na ufalme wa Yesu mwenyewe mwana wa Mungu utakavyokuja ukatawala dunia mwisho wa dunia. Kwa hiyo akamuonesha jinsi dunia itakavyoisha. Kwa hiyo lakini ni majibu ya yale mawazo ya Nebukadreza, kwa sababu alikuwa anawaza juu ya mambo yatakayotokea siku zijazo. Kwa hiyo haya mambo manne unayoyaona, wenda unapata ndoto, Mungu anakupa taarifa hii. Kwa hiyo chunguza, angalia ni ndoto ya aina gani. Bila shaka ukitufuatilia, ukitutafuta, tuna vitabu ambavyo vitazidi kukufunua na kukufungua zaidi. Kumbuka, unapojua mbinu siri za Mungu, siri kwenye ulimwengu wa roho, hapa duniani utatembea kirahisi na hakuna giza litakalokuangusha. Kwa sababu gani? Ukisoma Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mimi natamka juu yako kwamba Mungu amekupa neema akufungue ufahamu leo, ujue ndoto zako, kuzitafsiri ili uenende kulingana na sauti ya Mungu. Mungu akupe neema, lakini pia usiache kutafuta vitabu vyetu ambavyo vimesaidia mamilioni ya watu, lakini pia usiache kutafuta ushauri ili Mungu azidi kutembea na wewe katika jina la Yesu. Nakupenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.